Sema yaliyondwele sipite, yaliyondwele sipite, yaliyondwele.
Kiswahili rest in peace, moment of silence. Wakati aliua Kiswahili, mimi nikapata opportunity ya kufanya huo mziki. Huu mziki ulipokelewa vizuri sana na sio jambo ambalo nilikuwa natarajia. Ila nilikuwa najua huu wimbo nikiufanya utahit. So huu wimbo umenifungulia milango sana sana.
Nikitoka kwa serikali maji nitatoa wapi? Sitima nitoe wapi?
Naweza sema hizi nyimbo ambazo nimefanya za campaign zimenifungulia milango. Nimepata kakitu juu sikuwa na kakitu. Nilikuwa sora brother, eh? Nilipa nyumba miezi hau. Sitaki hiyo ujinga landlord. Mimi ni mwanamuziki na huwa nafanya muziki for living. So haijalishi vile nimefanya wimbo wa siasa, ndivyo naweza fanya wimbo wa kitu ingine yoyote kama driving school, nifanye wimbo wa BBC. Unaona? Kufanya wimbo wa BBC haimaanishi mimi ni reporter.
Dilambu, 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 laizi movia Malekani, mabadiliko, mabadiliko.
Donald Trump. Na nilikuwa naomba sana Trump apite. By the way, hiyo wimbo nilifanya 2 weeks before Trump aingie. So nilikuwa naomba sana. Nilikuwa naomba sana Trump aingie ndio niweze huo wimbo uweze kuhit, sababu mimi ni opportunist. So tulijaribu ku round off to the nearest jina. Kuna jina ya Shage. Sasa nikajaribu kutafuta jina yenye inanikaa. Njagi, Shage, Njagi.
Ukiamka asubuhi, kitu ya kwanza hepa Nyeri.